Nafasi ya shukurani. Nafasi ya shukurani. Mimi ni mwalimu jamani. Wanapendaga wanafunzi ambao wanasoma Biblia na wanafanyaje? Na wanaandika. Nafasi ya shukurani katika majira yako. Nafasi ya shukurani katika majira yako. Sema nafasi ya shukurani katika majira yangu.
Nafasi ya shukurani
Nafasi ya shukurani katika majira yangu. Shukurani ina nafasi katika majira. Tuko katika wakati ambao tunasema majira yangu yamewadia. Bwana Yesu asifiwe. Na kama mwanadamu tunapita katika majira mbalimbali na tunapita katika vipindi mbalimbali na tunatamani katika hayo majira tumuone Mungu. Wangapi wanatamani katika kila majira wamuone Mungu? Bwana Yesu, sijaona watu wanaoshangilia. Wangapi wanatamani katika kila majira umuone Mungu? Kama unatamani katika kila majira umuone Mungu, utamshukuru Mungu. Ukiacha shukrani katika majira yako, unakosa kumfurahia Mungu katika majira yako. Bwana Yesu asifiwe. Kuna siku niliwahi kujiuliza, fungua pamoja nami Wathesalonike wa kwanza 5. Wathesalonike wa kwanza, anayepata haraka anaweza akasoma Wathesalonike wa kwanza 5:18. Ukisoma Wathesalonike 5:18 inasema, shukuruni kwa kila jambo, maana hayo ni mapenzi ya Mungu kwenu katika Kristo Yesu. Kuna wakati unaweza ukawaza, nimepatwa na mabaya, ninawezaje kumshukuru Mungu? Lakini Biblia haijipingi. Biblia inasema shukuruni kwa kila jambo. Shukuruni kwa kila jambo. Haijalishi ni jambo gani, haijalishi ni namna gani. Biblia inasema tushukuru kwa kila jambo. Hebu jiulize, ni rahisi kushukuru kwa kila jambo? Bwana Yesu asifiwe. Jiulize tu, hivi ni rahisi kushukuru ukiwa kwenye msiba? Ni rahisi kushukuru ukipatwa na matatizo? Ni rahisi kumshukuru Mungu ulikuwa na ada ya mwanao imeibiwa? Karabosata. Haleluya. Ni rahisi? Muulize jirani yako, ni rahisi? Amekujibuje? Sio rahisi. Lakini Mungu huyu anasema shukuruni kwa kila jambo. Hilo jambo ambalo unasema sio rahisi kumshukuru Mungu, Mungu anasema shukuru. Bwana Yesu asifiwe. Hilo jambo ambalo unaliona limekutokea ni baya, Mungu anasema shukuru. Alafu hajatuacha tukiwa tu hatujui kwa nini amesema tushukuru. Anasemaje? Maana hayo ni mapenzi ya Mungu kwenu katika Kristo Yesu. Fungua pamoja nami Mhubiri 3:1. Na kule anasema kwa kila jambo. Bwana Yesu asifiwe. Huko Mungu anasema mshukuru kwa kila jambo. Na Mhubiri 3:1 anasema kwa kila jambo kuna majira yake na kwa kila kusudi chini ya mbingu. Huko kwenye Wathesalonike unakutana na shukuru kwa kila jambo. Alafu huko kwenye majira unakutana na kwamba kwa kila jambo kuna majira yake. Kwa hiyo kwenye kila jambo kwenye majira yake unatakiwa umshukuru Mungu. Kama umeelewa, mshangilie Bwana Yesu. Ndio maana tunajifunza nafasi ya shukrani katika majira yako, kwa sababu katika kila majira na katika kila jambo na katika kila nyakati Mungu anasema shukuru. Fungua pamoja nami hiyo Mhubiri 3. Haleluya. Mungu ni wa ajabu. Mambo ya Mungu ni ya ajabu na yanatisha. Haleluya. Tukijua siri za Roho hatutajuta. Tutaishi maisha yenye matokeo. Haleluya. Rabo sata. Anasema katika Mhubiri 3, kwa kila jambo kuna majira yake na kwa kila kusudi chini ya mbingu. Hajaacha hapo. Anasema kuna wakati wa kuzaliwa, Shukuru, mwambie jirani yako shukuru. Wakati wa kufa nako kuna kushukuru. Wakati wa kupanda shukuru. Wakati wa kung'oa kilichopandwa shukuru. Wakati kuna kuua shukrani. Wakati wa kuponya, wakati wa kubomoa, wakati wa kujenga, wakati wa kulia, wakati wa kucheka, wakati wa kuomboleza, wakati wa kucheza, wakati wa kutupa mawe, wakati wa kukusanya mawe, wakati wa kukumbatia, wakati wa kutokumbatia, wakati wa kutafuta, wakati wa kupoteza, wakati wa kuweka na wakati wa kutupa, wakati wa kunyamaza na wakati wa kunena, wakati wa kupenda na wakati wa kuchukia, wakati wa vita na wakati wa amani. Unaangalia hapa, unaonyeshwa kuna nyakati mbalimbali. Kuna nyakati njema na nyakati ambazo sio njema, ambazo mwanadamu yeyote anapitia. Huwa unamjua Mungu, huwa humjui Mungu, majira yote unapitia. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kinachokuja kukutofautisha wewe ukiwa kwenye majira magumu, ukaweza kushinda, ukaweza kuinuka, ukaweza kusonga mbele, kwa sababu wewe unamtumaini Mungu na wewe umejua siri ya shukrani. Bwana Yesu asifiwe. Hata Yesu mwenyewe alipitia wakati wa kukosa. Hata Yesu mwenyewe alipitia wakati wa njaa. Yesu mwenyewe ambaye ni Mungu 100%, alikuja hapa duniani akawa binadamu 100%, Mungu 100%, alipitia majira yote. Kwa hiyo usitegemee tutakuhubiria injili ya kwamba ni majira yote yataenda tu hivi. Hapana. Kwa kila jambo kuna majira yake. Lakini tofauti yako na mwingine ni kwamba hata ukiwa kwenye majira ambayo sio mazuri, bado unaye Mungu, na bado Mungu anaweza akakupigania, na bado Mungu anaweza akakuinua, na bado Mungu anaweza akakutofautisha. Haleluya! Ilifika wakati Yesu akiwa katika kazi yake anaendelea, watu wanazidi kumfuata, makundi makundi wanamfuata, wakamfuata wakamfuata, mpaka wakafika sehemu wameona njaa. Yeye Yesu anapiga tu injili. Bwana Yesu asifiwe. Waliona njaa sehemu ambayo hakuna namna ya kupata chakula. Kulikuwa na watu zaidi ya 5,000. Mwambie jirani yako hilo lilikuwa ni tatizo. Hiyo ilikuwa ni changamoto. Bwana Yesu asifiwe. Hayo nao yalikuwa majira ya kupungukiwa. Haya yalikuwa majira ya kukosa. Wakiangalia walikuwa na samaki wangapi?
Wawili.
Na mikate mingapi?
Mitano.
Ilikuwa inatosha watu 5,000?
Hapana.
Familia tu yenye wanaume watatu hapo, hizo samaki na mikate haitoshi. Sasa unazungumzia watu watano. Haya yalikuwa ni majira ambayo Yesu mwenyewe tunayemwabudu, ambaye ni mfano wetu, aliyapitia. Yesu alifanyaje? Akiamrisha, ninaamuru mikate tokea upande wa mashariki, ninaamuru samaki jaa. Alifanya hivi?
Hapana.
Akaanza kukemea, ninakana, ninaharibu, ninakemea. Alifanya hivyo?
Hapana.
Nafasi ya shukrani katika majira yako. Yesu akasema mna nini? Akawa mikate pamoja na samaki ambavyo vilikuwa havitoshi. Ungekuwa mimi na wewe tungesema Mungu sasa umenifanyaje? Yaani watu wananifuata hao watanionaje? Wakifa huku je itakuwaje? Lakini Yesu alijua siri ya majira. Kila majira shukurani ina nafasi yake. Akainua mikate pamoja na samaki, akasemaje? Baba, ninakushukuru. Kwa nini? Kwa sababu Yesu mwenyewe anajua. Wathesalonike 1:5-18 inasema shukuru kwa kila jambo, manake hapo ndipo utakutana na mapenzi ya Mungu kwa ajili ya maisha yako. Hata ukiwa kwenye shida, shukuru kwa sababu hapo hapo kuna mapenzi ya Mungu katika maisha yako. Hata ukiwa kitandani mgonjwa, shukuru kwa sababu hapo utakutana na mapenzi ya Mungu katika maisha yako. Unataka kutoka na uingie katika majira yako ya kufurahia, hata hayo ambayo huyafurahii, mshukuru Mungu, utakutana na mapenzi ya Mungu. Je, Yesu aliposhukuru nini kilitokea? Haleluya! Vilijaa, walikula mpaka walisaza. Vikapu vingapi wasomaji wa Biblia? Bwana Yesu atusaidie. Vikapu vingapi? Tukasome Biblia. Kwa hiyo Mpaka walisaza. Kwa nguvu ya nini? Kwa nguvu ya nini?
Ya shukrani.
Hebu muulize jirani yako, wewe ukiwa kwenye majira ambayo hayafurahishi unafanyaje? Aseme tu ukweli. Bwana Yesu asifiwe. Ni mapenzi ya Mungu sisi kuwa watu wa shukrani. Mwambie jirani yako, ni kwa kila jambo.
Ni kwa kila jambo.
Ni kwa kila jambo.
Kwa kila
Nyosha mkono wako namna hii. Mwambie Baba, ninakushukuru. Kwenye haya majira ambayo nipo sasa, ninakushukuru. Kwenye hali ambayo nipo nayo sasa, ninakushukuru. Kwa sababu ninajua yako mapenzi yako nyuma. Ninajua liko kusudi lako nyuma. Ninajua wewe bado unaniwazia mambo mema. Baba, ninakushukuru kwa sababu nitatoka kwa ushindi, nitatoka nikifurahia katika jina la Yesu. Tumemshukuru Bwana. Haleluya. Haleluya. Nyakati zote, majira yote, mshukuru nani? Haya, tukisoma tena hiyo Mhubiri 3:11. Mhubiri 3:11 anasema kila kitu amekifanya kizuri kwa wakati wake. Tena kuna kila. Tena kuna neno kila. Huko kwenye Wathesalonike 5 anasema mshukuru Mungu kwa kila jambo. Mhubiri 3:1 anasema kila kusudi kuna majira yake. Alafu Mhubiri 3:11 anasema kila kitu amekifanya kizuri kwa wakati wake. Kila kitu Mungu amekifanya kizuri katika maisha yako kwa wakati wake. Lakini kwa nini hatuoni vile vitu vizuri ambavyo Mungu ameviweka katika maisha yetu? Kwa sababu hatuwezi kuivumbua kazi ya Mungu aliyoifanya tangu mwanzo hata mwisho. Ukiweza kujua mpango wa Mungu katika maisha yako, ukiweza kujua mawazo ya Mungu katika maisha yako, kwamba mawazo ya Mungu juu yako siku zote ni mema. Ukiweza kujua kwamba siku zote Mungu ana mapenzi mema kwa ajili ya maisha yako, utafanyaje? Utafanyaje? Utamshukuru. Utafanyaje? Utamshukuru. Unataka mambo mazuri yatokee katika maisha yako, tunatakiwa kufanyaje, watumishi wa Bwana? Shukrani. Mungu anatafuta mtu mwenye moyo wa shukrani. Haleluya. Mungu anatafuta mtu mwenye moyo wa shukrani. Haleluya. Ninaona kuanzia leo hautakuwa na moyo wa kulaumu katika jina la Yesu. Kuna hali umepitia katika maisha yako, umeendelea kulaumu, ndio maana umebaki hapo hapo, hujaweza kukutana na kitu kizuri ambacho Mungu amekiweka katika maisha yako. Kuanzia leo unatoka kuwa mtu wa kulaumu, unaenda kuwa mtu wa shukrani, na maisha yako yanabadilika na majira yako yanabadilika katika jina la Yesu. Wakati wana wa Israeli wameona njaa, wasijue watakula nini, kwa sababu walitoka Misri walikokuwa wanakula nyama mapochopocho. Hata kama walikuwa utumwani, lakini walikuwa wanakula vizuri. Mungu alipowachukua anataka wapeleke Kanaani, ilifika wakati huko hawajui watakula nini, na Mungu akasema kesho nitawaletea mana. Mana wanasema ni chakula fulani hivi kimechanganyika kama nyama nyama kama nini, chakula fulani hivi mbinguni. Haleluya. Sasa wale watu Mungu yamkini alikuwa na mpango mzuri katika maisha yao, alikuwa anatamani awape mambo mazuri katika majira yao, lakini walikosea kitu kimoja, walikuwa hawana shukurani. Wakati ile mana inaanza kushuka, wana wa Israeli waliuliza ni nini hiki? Hebu imagine mtu umempelekea zawadi, umempelekea labda simu, anakwambia ni nini hiki? Hiyo ni lugha ya dharau, hiyo ni lugha ya kuto isiyokuwa na shukurani. What is this? Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu walikosa shukrani, walijikuta wamekula mana siku zao zote, lakini namwamini Mungu angeweza kuwabadilishia kila siku, ila kwa sababu kile ambacho aliwapa walikichukulia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo wewe usiwe mtu wa kulaumu. Kwa Kigongo wanasema don't complain, when you complain you remain. Usilalamike lalamike, ukiwa mtu wa kulaumu unabaki hapo hapo.
Mwambie jirani yako, acha kuwa mtu wa kulalamika.
Acha kwa
Hata kama unapitia magumu, wewe mshukuru Mungu, kwa sababu mtu anayelalamika ni mtu ambaye asogei. Mtu anayelalamika ni mtu ambaye afurahii majira yake. Mtu anayelalamika ni mtu ambaye Mungu haonekani kwake. Kwa hiyo ukitaka Mungu aonekane kwako, hataonekana kwa sababu umemlalamikia sana. E Baba, e Mungu, kwa nini mimi? Kwa nini mimi? Kwa nini mimi? Ndo unamfanya Mungu awe mbali zaidi, kwa sababu amesema mshukuru kwa kila jambo. Kama unataka kufurahia mapenzi ya Mungu, kama unataka kufurahia kila majira, wewe mshukuru Mungu kwa kila jambo. Bwana Yesu asifiwe. Kuna stori moja wakati niko msichana, sasa hivi ni msichana, wakati niko msichana. Bwana Yesu asifiwe. Ila bado wakati niko msichana. Haleluya.
Amen.
Tulijifunza kwa habari ya shukrani. Kuna baba mmoja na mama mmoja walikuwa wanamtegemea Mungu sana sana, ni wacha Mungu sana, na Mungu aliwabariki. Walikuwa na ng'ombe. Ng'ombe ni anatoa maziwa. Huyo ng'ombe anayetoa maziwa ndio wanasomeshea shule watoto wao. Huyo ng'ombe anayetoa maziwa, baba akikamua ndio wanakula ndani. Kwa hiyo huyo ng'ombe ndio kitega uchumi chao, na Mungu alibariki huyo ng'ombe. Bwana Yesu asifiwe. Ndiyo wanayemtegemea. Tunajifunza somo nzuri sana kwenye kumshukuru Mungu katika hii story inayokupa.